Napenda ufahamu vitu vingi vya msingi kumuhusu mchezaji wa Azam FC mpya Gibril Sillah. Alisajiliwaje na Raja Casablanca, timu kubwa barani Afrika, uhusiano wake na mchezaji wa Simba Pape Ousmane Sakho, na pia kocha wa Azam FC, uhusiano wake na kocha Yusuf Dabo, takwimu na uwezo wake binafsi. Karibu. Kocha wa Azam FC Yusuf Dabo alipokuwa akifundisha Teungueth FC ya Senegal kuanzia Juni 28 mwaka 2019 mpaka Juni 19 mwaka 2022, alifanya kazi na Gibril Sillah ambaye yeye alisajiliwa akiwa na umri mdogo kutokea Gambia, kutoka klabu ya Fortune, na alihudumu timu hiyo tangu Julai 1, 2017 mpaka Agasti 27 mwaka 2021. Thamani yake ya mwisho wakati anasajiliwa na Raja Casablanca Januari 30 mpaka mwaka 2020 ilikuwa ni milioni 400 na kitu, lakini kwa sasa ilipanda mpaka milioni 800. Na kwa hiyo Azam FC inaonekana ametoa kitita kikubwa sana kuweza kumpata nyota huyu kutoka Raja Casablanca. Wakati kocha wa Azam Yusuf Dabo anafundisha Teungueth ya Senegal, huyu alikuwa mchezaji pia muhimu katika kikosi katika idara ya wachezaji watatu wa mwisho akiwa na Pape Ousmane Sakho wa Simba na Mamadou Niang. Hii timu ya Senegal ikiwa chini ya kocha wa Azam kwa sasa akiongoza kina Pape Ousmane Sakho na Gibril Sillah waliwatoa Raja Casablanca wakiwadindia sare tasa nyumbani na ugenini, kisha wakashinda kwa penalti na kwenda hatua makundi, na Raja wakaangukia shirikisho msimu ambao walienda kutoa taji la shirikisho 2021. Ingawa walipoingia makundi walikuwa vibonde wa kundi D wakiburuzwa na Esperance de Tunis, MC Alger na Zamalek. Sasa ngoja nikufahamishe vyema huyu ni nani na takwimu zake. Gibril Sillah ni raia wa Gambia na kwa sasa na umri wa miaka 24. Msimu huu alikuwa anacheza kwa mkopo katika klabu ya JS Soualem. Tumeona kuna watu wanachanganya wanasema J Soura, ni JS Soualem ya Morocco. Na mechi ya mwisho ambayo ilichezea timu ya JS Soualem ilikuwa ni siku 7 tu zilizopita. Alicheza dakika 81 katika mechi ya ligi kuu ya Morocco dhidi ya timu ya Wydad Casablanca wakifungwa bao 3-1. Kiujumla msimu mzima huu ambao unamalizika katika timu yake ya JS Soualem ambayo alikuwa anacheza kwa mkopo, amecheza mechi 26 dakika 1944 akifunga bao 7, asisti 3. Msimu mzima amepata kadi 6 tu za njano na ana kadi yote nyekundu. Kwa hiyo kwa upande wa uangalifu ama fair play ni mmoja wachezaji ambao pia wako vizuri kuweza kucheza soka katika mstari unaotakiwa ama pia kuepuka kujihusisha na matukio kadha wa kadha ambayo yanakusababisha kupata kadi nyekundu. Unaweza ucheze rafu lakini ukashiriki kuzungumza lugha mbaya kwa mwamuzi ama kufanya vitendo vibaya ukapata kadi nyekundu. Kiujumla tangu ajiunge na ligi ya Morocco mwaka 2021 amecheza mechi 40, mechi 29 akianza, jumla dakika 2508 akifunga bao 9 katika hizo mechi zote 40. Amecheza mechi 6 za klabu bingwa akianza takriban mechi 2 dakika 394 na kufunga bao 1. Akiwa katika timu yake ya Raja Casablanca ambao alimsajili kutoka Senegal Teungueth, hakuwahi kufunga bao lolote na alicheza dakika 105 tu katika mechi 5. Dakika chache sana. Ameondoka akiwa katika form kwa maana timu yake ya mwisho ya mkopo ya JS Soualem kwa sababu mechi zote za mwishoni amekuwa akitumika. Mechi 5, moja ametumika dakika 90, nyingine zote amecheza dakika 81 na kuendelea. Timu yake pia ya JS Soualem ameiacha katika nafasi nzuri kabisa, haina pressure kwa sababu kwa nafasi ya 9, wakifungana na UTS Rabat kwa alama wote wana alama 36, maana wamezidiwa kwa idadi ya bao tu. Kama wangefanya vizuri basi wangekuwa nafasi ya 8. Msimu huu pia ameisaidia timu yake katika mechi muhimu, mechi ambazo kuna wakati wenzake walikuwa hawajatoa kitu, yeye ndo akatoa kitu. Dhidi ya Hassania Agadir wanaoshika nafasi ya 7 kwenye ligi, Juni 17 alifunga bao 1 katika mechi waliopigwa 3-1, lakini mechi yao ya kwanza ambao waliwabania hawa Hassania Agadir ambao walishika nafasi ya 7 kwenye ligi katika sare ya bao 1-1, yeye alifunga bao 1. Mechi ngumu dhidi ya mabingwa wa msimu wa Morocco maana Asfar Waliofungwa 2-1, aliasisti mechi ya kwanza walitoka sare ya bao 1-1 nyumbani, yeye ndio alifunga bao moja. Alifunga kwenye ushindi wa nyumbani katika mechi kali dhidi ya Tenja goli 2-0. Aliwafunga Raja Casablanca pia wajiri wake goli 4-1 walipofungwa timu yake ya JS Soualem, yeye ndio alifunga bao pekee. Matumizi yake sahihi makubwa ni katika idara ya winga, na ni vyema sana akianzia kulia, akianzia upande wa kulia akitafuta engo kwa gula kushoto na kuwa na usahihi mkubwa sana kuweza kuleta madhara. Ingawa hawa ni aina ya mawinga ambao wanapenda kutanua sana uwanja na ndipo kufanya jaribio la kuingia ndani ama kutoa cross ama kufanya kitu chochote. Sio aina ya mawinga ambao wanapenda kuingia ndani, kubana uwanja na kuwafuata mabeki, ingawa pia ni mmoja watu ambao wana mtiririko mzuri wa dribble, yani kujaribu kumpita mpinzani, mmoja mchezaji ambao wamejaliwa, lakini sio kwa kiwango kikubwa hicho. Anapoongezeka kama move imeama upande wa pili, ana kimo cha futi 6. Anapoongezeka katika idara ya ushambuliaji, anaweza kucheza kama mshambuliaji mpweke namba 9, na ni mzuri sana kwenye namna ya kuweza kujiaminisha katika eneo lile kwamba mimi ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi. Inawezekana asifunge, maana namba zake si kubwa sana, lakini akaleta madhara. Anaweza kuwasaidia na kutengeneza balance kubwa sana katika eneo la winga. Tunakumbuka msimu huu Kipre Junior alikuwa na majeraha, kwa inawezekana atarudi katika ile kasi yake. Sasa muda huo yeye anaweza kutumika kuweza kuwasaidia timu ya Azam FC, na hatujua atarudi kwa muda gani, na ni kitu muhimu sana kuweza kufahamu kwa namna ambavyo yeye ana uwezo mkubwa wa kutoa kile ambacho Kipre alikuwa anakitoa, lakini pia kuwapa changamoto mawinga wengine kina Ayubu Lianga. Sasa hivi dunia imebadilika, unapoitwa winga pia ujue ni mshambuliaji. Kwa hiyo hata kina Abdul Suleiman Sopu ambao wanaanza katika idara ya pembeni, akina Idnado, wote wanakuja kupewa changamoto na mchezaji ambaye tayari na experience, kacheza katika ligi kubwa ya Morocco, ligi ina ushindani mkubwa sana, lakini pia akatoka Senegal, moja sehemu ambapo kuna misingi mizuri sana mchezo wa kabumbu.
Sio lazima iwe hivyo, japo naishia hivyo sio mbaya, lakini kwa sababu tu walifanya kazi pamoja sio sababu sana. Tunayo juu ya malipo mbele ambayo tunayo tangu msimu uliopita na alishafanyia kazi katika hiyo klabu nimesema. Kwa hiyo na alikuja kabla kocha hajaja. So ni inaweza kama kocha, inaweza kama kocha, hilo sio la msingi sana. La msingi ni kwamba mchezaji kawa wa Azam FC na tunasubiri kupata makubwa kutoka kwake.
Mchezaji msimu unamalizika alikuwa kwa mkopo timu ya J Soualem ya Morocco ambayo imeweza nafasi ya 9. Je, mmemnunua kutoka Raja moja kwa moja ama akaja kwa mkopo?
Tumenunua kutoka Raja. Mkopo wake na hiyo klabu alikuwa uliisha akarudi Raja. Kwa hiyo sisi tumenunua kutoka Raja kwa sababu ni mchezaji wa Raja na tunafanya nao biashara.
Mmetumia fedha nyingi sana mpaka sasa, maana kwenye soko alikuwa na karibia ama anazidi milioni 800.
Ya, mchezaji mzuri huwezi kumpata kwa bei rahisi. Na sisi tunataka kujenga timu nzuri. Kwa hiyo wacha tuumie, wacha tutoe hela, tupate wachezaji wazuri, tujenge timu nzuri.
Sasa baada ya utambulisho wa hii leo, mpaka lini mtakuwa mmehitimisha kuwatambulisha wachezaji wapya wa Azam FC?
Haina muda mrefu kwa sababu mwezi ujao mapema mapema tutaanza maandalizi yetu ya msimu mpya. Hali lakini maandalizi yanaanza sasa, tushatambulisha wachezaji wote na tunatarajia kuanza tarehe 3. Kwa hiyo hadi tarehe 3 tushatambulisha watu wote, benchi la ufundi na wachezaji wote, timu ingie kambini, ianze kujiandaa na msimu mpya.
Kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa wanasajiliwa wanakuja nchini afu baada ya muda wanarudi kwa ajili ya kuweka mambo sawa nyumbani. Sasa mchezaji huyu ambaye amemsajili atarudi nyumbani Gambia na kisha kurudi tena kuungana na timu ama ndo moja kwa moja?
Muda hautoshi huu. Akija anakuja moja kwa moja, anakuja moja kwa moja kwa ajili ya kusubiri wengine kukamilishwa. Kwa sababu ameshaanza kuja, anakuja yeye, wakiwa wanakuja siku inayofuata, wengine siku inayofuata. Hadi tarehe 30 ya mwezi huu wachezaji wote watakaoshafika. Tarehe 1 kuna process ya vipimo na vitu vinaanza kwa siku ngapi hizo, tarehe 3 tunaanza mazoezi. Kwa hiyo hana muda wa kurudi.
Thabiti Zakaria Zakazakazi atakaotuthibitishia hapa, siku kadhaa ambazo zimepita ulisema kwa hapa nyumbani Tanzania wachezaji ambao wanacheza Bongo hata wawe wageni wazawa hamtasajili tena baada ya Faisal Salum Abdullah, kwa sababu ilikuwa mnahusishwa na tetesi kuhusiana na Juma Shaban, yani Kibangalo, kasema Bernard Morrison kasema wachezaji wa hapa nyumbani ambao wanacheza ligi kuu mmemaliza.
Sasa wachezaji wa kigeni ambao mtawasajili kutoka nje ya ligi ya Tanzania watakuwa wangapi kwa mujibu wa benchi la ufundi?